Uoneshe some
But you know, no, a man has never been the problem, even in the Bible. Wanasemanga tu in any guideline unapewanga guideline ya kutafuta dem. Sijaisikia guideline ya kutafuta mwanaume.
I agree with KD. Men wali lose focus and that is why the society got destroyed to an extent that now even we have this. Unajua hii feminism ndio imecreate mpaka LGBTQ. Right now unapata kuna argument ya kusema that unajua kuna malesbians, kuna gays, kuna msee anaweza kuwa hivi na hivi na hivi.
Si ndio?
It's because us we allowed it. Watu wangu, hii wiki we are discussing a very controversial topic zenye hatujawahi zoea kuongelea. Now, because at the end of the day, opinions zetu, everybody has an opinion. Walisema an opinion is like an ass. Kila mtu ako na an asshole, yeah.
Kona yake bwana.
Kila mtu ako naye. So we share this opinion, not necessarily to offend anyone, but to share our thoughts. I wish we had a lady here so that atupe opinion zake, because we are talking about feminism.
Tutamleta next time.
Feminism.
Feminism.
Sijui nani ata role play story ya kutetea story ya madem, because unajua we might have thoughts zenye hatutakuwa na somebody else from the other side to give us, but Brazo, you can role play.
Feminist. No.
So
Baba ni Brazo.
this week we are talking about feminism. Mi mwenyewe I have said this before to my audience that mi nili grow up Ocha. Mimi in my childhood sijawahi ku come across na hii kitu inaitwa feminism. Mi nimekuja kulearn hizi vitu sasa nimekuwa mkubwa, bro. Hata campus I don't think nilisikia sana. Imeanza kutrend saa hizi. Hii feminism, KD, where do you think ilianza wapi? Where did it come from?
Well,
As in personally, a villager like me, I didn't interact with it.
The reason why I think hata hatujui hii story sana ni juu haikuanza na Africa.
Sema tu kweli.
Unaona? This is a strange thing introduced to us from the western side. Unaona? Yeah, it's a western culture. Ilianzia huko. But the motives ilikuwa fiti initially. Ilikuwa poa. Of course, unajua kuna time at some point hata wamama, the ladies hawako wana vote, eh? Ile history hawako wanakubaliwa kuvote. So ikakuja ikakuwa fundamental rights. Walikuja vizuri watu. Walianza poa kusema ikuje kama human rights, nafaa tukuwe na a level playing ground ya kila mtu, yeah.
Wasichana waende shule.
Isikuwe dem anakaa anakupikia somi anakuwa tu hapo. So ikakuja kama idea fiti, ilipakejiwa vizuri sana. Tumegrow mpaka saa hizi penye tumefika, mambo imechamka kidogo. Mambo imegeuzwa. Nao ile feminism yenye tulikuwa tunajua ideally initially kama empowerment ya girl child imekuwa sasa ni vita, imekuwa ni competition of about who is stronger, who is more capable, who is better than who. Unaona, sasa imekuwa ni tug of war. Imekuwa ni kama sasa the ladies wametaka ku take over the mantle ya kukua boy. Boy amekuwa confused, wameanza kuvaa skirt na ma earring. Sasa mambo imekuwa opposite. But I think the origin of all this ilikuwa vizuri, ilikuwa mzuri. Penye tumefika tu ndio sasa there's a bit of confusion.
Braz, do you think hii feminism iko na benefits? I don't know. Ilikuja na benefits. Najua nani ame highlight kidogo. Do you think, as in from now as a society, from a perspective of society, do you think imekuja na positives ama tuseme the negatives? Now that huyu msee amesema it used to, ilikuja na vitu mzuri.
Okay, mi vile naweza sema the initial aim ya hii feminism, it was to make the girl child. Unajua traditionally girl child hakuwa na access to education, access to as in there was no equality in terms of gender. Ukiangalia even in positions of power, vitu mob.
Ndio tukaleta hii kitu inaitwa women rep.
Women rep, hizo vitu actually those are Ni affirmative
It's part inaitwa affirmative actions.
Gender balance.
actions za nini yenye hata ukiangalia in history wakaleta Maputo Protocol za kuprotect the rights of women.
But just before that, huyu jamaa amesema hii kitu ilikuja through the West. I know African setup, sisi pia naye tulikuwa na our own ways zenye labda women walikuwa suppressed probably venye tu msee amesema wengine hawakuwa na consideriwa going for education. Do you think was it something good for Africans? Were we doing it because we wanted to harm the ladies? Ama what do you think in your view? Because now kuna hiyo aspect yenye msee amesema ilikuja kama campaign, which is a good thing. Was it something that sisi African tulikuwa tunafanya intentionally to harm our women? Do you think that was the intention of the Africans by denying these women maybe chance to go to school, ama hizo vitu zenye wanasema saizi tunawaallow access?
No. No.
Was our intention to suppress these women ama kuwa punish?
I don't think, not really. Our intentions as Africans, unajua si kila mtu ako na culture. Our culture in essence haikuwa kuharm women juu kila mtu anakuanga na kuna ile nafasi ya mwanamke katika jamii. Everyone anafaa kuwa na place in a society. Kama kuna society, women wanatupikia, sisi tunaenda kufanya job, tunatafuta nini. As in an African setup kulikuwanga na everyone had his place, watoto walikuwa na place yao.
Hiyo ndio ilikuwa.
So hii women empowerment stroke feminism ilikam kujaribu ku equate like women can also go to work, women can also do what men can do. Juu because ukiangalia evolution yake ilikujanga what a man can do, a woman can do.
A man can do.
You know, it was a beast that ilianza tu kugrow from a very kitu yenye haina unhonest thing to now a beast.
Unhonest thing.
Saizi feminism is a beast yenye sasa imetake over na ime ripple the other side mpaka imeingia kwa men.
Imetake over bana.
You know, even saizi ukienda kufanya research ya feminism, there are men who are pro feminism na wako na sasa ile radical feminism, ile feminism mbaya yenye imekuwa the beast that yenye imetokea sasa, unaona?
Mbaya sana. Wamekuwa tu feminist, yeah.
Now that nimesema hivyo, because and this is something that we can also go further to discuss about the effects of this feminism, because kama mimi, when I was growing up, I would say me, I was just an average kid. Tungeenda shule na madem because I didn't necessarily experience hiyo part yenye women walikuwa ama girl child walikuwa suppressed ama mi si tuli grow up in a setup whereby kulikuwa na madem, si tulikuwa maboy. Nilikuwa na sisters pia mimi. Tukiwa home, ordinarily mzae angetreat madem in a certain way. Kuna kazi zenye mi ningetumwa, kuna zenye sisters zangu hawangefanya, na hiyo ni mzae alikuwa anajua. We used to balance vitu kama jikoni, mademu walikuwa naishia. Not necessarily that it was a bad thing, it was just natural. Yani walikuwa wanafanya wakijua ni something that they are good at. Si ati like sasa saizi if I was to be sent to the shop by my parents, sikuwa naiona kama ni kitu mbaya ati anafanya nini, tuseme ni kama ananionea because I'm a boy. I'm doing it because I know mi ndio boy, nafaa niende kwa shop. I grew up knowing that. Madem on the other hand walikuwa ka protected species. Yeye akuja hapa avae vizuri, yeye ndo atanunuliwa sweet tukienda church. Sisi tutakaa kidogo, wanaume wanakuwa hard on us. Saa zingine mzae hata anaweza joke na wewe, wewe unataka kulia kama sister wako, you get such kind of a thing.
Yeah.
So that this issue of that one I was tying it to the issue that history ya Africans ku deny maybe women some things, it was not necessarily to punish these women. It was just to protect, ile venye umesema, learning their positions.
Yeah.
The women ama the ladies were used to thrive in the kitchen, and it was not something that we were doing it to punish them. It was just a natural thing. Venye tu wewe unasema the man is the provider of the family.
Yeah.
He goes out there to work as a pride of the man, to go look for to fend for the family na kwa providea.
Yeah.
But now this feminism, because of now the competition, they are saying now we want to be like men. But you see, when wewe ukichukua dem, it's not like wewe unataka huyu dem aprovide kama wewe. I don't think the idea was never to make these women that we have to, kama saizi mimi nikikuwa na a girlfriend, I will not expect this girlfriend to do some things that kama mimi atabuy ati mimi nikifanya shopping ya thao, hata yeye lazima kama na shopping ya thao. That is not something that.
Yeah.
So I don't know, KD, do you think hii metamorphosis ya hii feminism imekuja ika affect mpaka relationship now?
Sana.
Now that now we are talking about this thing, because imekuja ika interfere na the family.
Ija interfere, imeua, imemaliza yote.
Because now that is
Imeua.
Because initially, wacha nianzie kwa hiyo point umesema. Unajua kitambo ilikuwa out of love. Kulikuwa na love na respect. Na ilikuwa understood by both sides. Kama boy, hakuna mtu angekukumbusha ukuwe responsible. Yeah? Ungetake hiyo mantle na ufanye kazi yako. Dem angeambiwa urespect huyu msee. Alikuwa anajua by all means, hata kama msee wangu hana do, nitafanya nini? Nitamrespect. But then vile sasa hii historia nini waliinjectiwa na hii feminism, wakagrow, wakapata do, wakapata knowledge. Now tumeambiwa money is the root of all evil. Ikaanzia hapo. Dem amepata do, amepata empowerment, ako na connections, anaweza ongea na watu wengi, anaweza access resources bila shida. Sasa wewe utamwambia nini? Hata kama uko na pesa. So akakuwa na option, akakuwa na choice. Sasa akaamua kuua ile value ya respect. Mbona ni kurespect? Nitakurespect only because uko na kitu yenye mimi nataka. Other than that hakuna kitu kama hiyo. So tukapoteza hiyo value ya respect kwanza, ikaisha. Boy akaona sasa kama mimi si respectiwi nitafanya aje? Yeah? So maboy pia wakaamua kupoteza network, kila kitu ikapotea.
So tumekuwa disoriented in such a way hatujielewi hata kidogo, hatujui what is happening. Saa hizi ukiuliza dem, "What is your first priority ukitafuta boy? Ni nini?" Do. Kama huna pesa, Chenko, hakuna mtu dem atakuangalia na macho mara mbili, hakuna. Anaona mi kitu natafuta ni stability na the audacity. Hata ule dem mwenye hana do, yeah, bado atasema mi nataka tu mtu ako na pesa. Anajua vizuri siko empowered enough kukuwa na pesa zangu, kujisimamia, but because of feminism, the movement itself imewapatia hiyo sort of wanafeel wako entitled, yeah? Sa nasema lazima kama si mtu ako na pesa, sitaki hiyo msee, which, yeah.
Do you think that history ya feminism imekuja ika feed information to ladies that they must have money like men?
Si ndio sasa
Because now they are looking for, that is why now ndio umepata saizi tuko na hii kitu wanasema the career women wakakuwa empowered, wanasema, "Baby girl, tafuta vitu zako, kuwa na gari yako, kuwa na property yako, yani be self sufficient," so that
Mwanaume
Nakwambia, Asikucontrol.
mwanaume asikucontrol. So unajua tukalose ile part ya kusema that a lady was supposed to just look a wife material, msaa mchukue whether ana chochote, as long as akona zile values zenye una feel ulikuwa unatafuta from a lady, you will provide everything for this lady. But now hii feminism, don't you think that ime create that now women wameambiwa lazima, it's now the responsibility of also the women to get that property, yani hiyo protection of the family and providing?
Unajua Chenko,
Madem sasa washachukua hiyo role.
Washachukua. Unajua ukitafuta do, Bravo ama Chenko, ukipata do mzuri sahi fit yenye unajua ni long term, kitu itakuja kwa mind yako ni kusettle.
Yeah, the first thing.
Utasema wacha nitafute.
As a man.
Yeah, as a man.
Yeah, as a man.
Kitu utakuja useme, "Cheki, hii do itatosha nijipange na watoi." Kitu utafikiria kwanza ni watoto. So feminism imetrain madem wakipata pesa ni kukuwa independent from the man.
Peke yao.
Unaona? Sasa akuwe so ajipange.
Which is impossible again.
Which is messed up. Sasa ndio unapata hawa madem wamejaa all over, wako na well, wanaishi fiti na all that, lakini their social life iko messed up vibaya sana. So priorities zimeshift kidogo.
'Cause Kuna kitu yenye money haiwezi cure.
Haiwezi, haiwezi, haiwezi at all.
Because even ukiangalia biologically, I think even it came from God. Because as the way we grow up, mi as niko 28 years saizi, the mwenye mimi niko na more time ya kutafuta pesa na another time pia ya kuunda family na kufanya vitu zingine. A woman hatuwezi compete at the same level na yeye ako na with the same biological clock Ah, okay.
They will not agree hiyo story yako hata.
No, it's arguable, ni arguable story.
Subject Ni arguable juu.
No, I'm just saying from the feminism point, mi na role play sasa.
Definitely. Definitely. Hawezi akubali. Definitely.
Mi na role play kama dem. Dem anasema hiyo 28 yenye unasema hata mimi nitatafuta kama wewe, una get?
See? Haiwezi.
Kutafuta, yes, tutatafuta, lakini Yeah, I get your point.
But you get my point.
I get your point.
One thing mademu wanafaa kujua kwanza, history ya kusema toxic feminism, sijui toxic masculinity, unajua ni kama tu anatry kubutter the bread, kutry kusema wacha sasa tu isolate, kuna feminism mzuri na kuna feminism mbaya, unaona? Which to me sidhani inafaa kuwa hivyo. Feminism ni feminism, hakuna story na toxic or whatever.
Actually, me, I would dare say mademu wengi, hata wengine wako nayo feminism ile mbaya, lakini they don't, hawajui.
You see? They cover it up.
They cover it up with so many good things ati mimi niko sawa.
Contradict or agree with the KD, feminism is one of the best thing that can kama ingekuwa kitu yenye inafanyika the way it's supposed to be, because for a society yenye ni mzuri, it's only good when women are women and men are men.
Men.
Hata me personally, I'm pro hiyo feminine agenda in a way that nikipata dem, dem akuwe dem, dem I behave kama msichana na dem akuwe a helper, like how it was written. Unaona?
Niliambia hivyo mtu fulani, akaniambia, "Sasa unamaanisha I should know my place?" Unaona, anatry kuleta ile the negative side.
So, anakuwa defensive.
Yeah, anakuwa defensive. Unaona?
Kuna kitu yenye jamaa amesema that "My people perish because of lack of knowledge." It is in the Bible. And you see, ukiangalia hata kwa scripture, God aliumba a man Sijui sasa tutasema tukisema man,
First.
It's true.
Ma feminists wanasema, It was man and a woman.
No. It is true. Ni ukweli. Unajua kuna
Man was made in the image and the likeness of God.
God, yeah.
Akaambiwa kaa kwa Garden of Eden. This guy akamwangalia, akaona huyu msee haezi kaa hivyo. Akamtengenezea dem. Huyu dem ndio akue sasa ndio aprocreate na huyu msee. So this lady was supposed to be Atengenezwe,
Helper, subsidiary
Yeah, helper,
akuja asaidie huyu msee atengeneze generation as one. You remember ni unit sasa, si ati ni that is why now you see even this issue ya feminism discussion, it was not supposed to even to be there in the first place, because wewe nikuuliza aje, brazo, ukichukua dem saizi, umekaa hivi, tuseme so umeshaji establish, ukasema this time mi nataka kuchukua dem nitulie. Huu dem wako hata afai kuwa na hii attention ya hizi vitu za kudiscuss hizi vitu zote ya feminism na women na hizi vitu zote, because now already you have become one. Chenye yeye anasema, that's why unaonanga hata kwa hizi ma WhatsApp group, ukienda the local unit, kama tukienda Africa, now we are in Africa, ukienda kwa local kama society yetu, utapata kwa ma WhatsApp group, hata ukichanga do kama ya familia, unapata Mr and Mrs, because they are considered as one.
As one.
Hakuna kitu ya independence. Hii independence ilikuja juu ya hiyo venye wewe unasema the Western culture ilikuja because ilikuja ikawork against them, so wanajaribu kukuja sasa kuipaka Blue Band, oh ni nini, now women, we have to have our own things na vitu kama hizo. Our own things are the women who are actually single. Wenye wako married wanajua vitu zao zote ziko na bwana yake, which it is also ni kama tu ni vitu zao. They don't need to say. You see, kama mimi venye tu umesema sahi, if I'm looking for anything, I'm looking so that I can provide for my family. Whatever that I own, it belongs to my family.
Belongs, yeah, ni yao.
Because at the end of the day mi nitadedi, si ati nitaenda na anything.
Unawatafutia.
Kwani nachukua hii nipeleke wapi?
But hiyo ndio point ya get, unaona? Wanataka zao because kwanza Feminism imeua marriages in terms of mindset ya feminist ni mi tu nataka nikae na huyu msee kiasi.
For what purpose?
Cheki story ya Phil na udem fulani wa nini.
Phil director.
What happened? Yeah, the director.
And
Udem walifanya harusi fiti, ilikuwa wa glamorous, watu walibambika. But kwa mindset ya udem anajua kwanza mi sina shida ya pesa. Kitu nataka na boys, tuende nipate mtoi wangu, mi niko na properties zangu. Huyu msee, udem alikuwa na kwake, alikuwa na nyumba yake na kila kitu.
So ye imeingia kwa mind yake that ako na capacity ya coexist on his own because he has everything.
Yeah? It's okay. Yeah, she's okay. Yeah, because she has
Okay, but hiyo ni speculative.
But sasa unajua amedefeat the purpose of
No, yeah,
It is
what is the
no, yeah, I'm just saying, I'm just
speculative. We can never know challenges yenye walikuwa naye kwa marriage pia. So it is just speculative.
But what should have been the end game ya madem at the end of the day? See, I thought ni kusettle tu na kukaa na msee na kuwe na husband.
Sasa hawataki hivyo.
The problem comes
Sasa, hii feminism, hii group ya society imekuja ni juu mademu wengine hawajaolewa.
Let me tell
So this group yenye hawajaolewa ndio wamekuja
Wanaharibu zaidi.
Wakaharibu sasa historia ya feminism. Hao ndio sasa wako kwa hizi channels wakiongelea venye women must have their own things, women must, what a man can do we can also do. Tunaweza peleka watoto shule, tunaweza fanya nini, we can even raise our kids by ourselves. Mtoto mgani anakuwa raised na dem peke yake?
Hakuna. It has failed since time immemorial.
It's something ni vile tu wasa wataki confront hiyo kitu, but it's impossible for a woman to raise
It is impossible. Especially a son.
Nini, mtoi peke yake, hata msichana.
Unajua?
Hata msichana, unajua the ladies wenye wanakonga wanasema wamelelewa na mababa zao are actually the ladies who are marriageable. Wale wenye wamekuwa raised na wamama ni it's very difficult because you see the fathers are the ones wenye wako na instructions, the right instructions. Hata kwa Biblia God alipata instruction mwanaume. The ladies were never given any instructions.
No.
That is why a man was punished through the lady. Lady ndio alimwambia, "Wewe kula hii fruit juu utakuwa na wisdom." God alikuja akauliza man, mbona wewe ulisikia hii kitu na mimi ndio nilikwambia usifanye?" So si dem mwenye aliambiwa the instruction. The man ndio akona the man ndio carrier of the truth. The carrier of the direction of the family. Yeye ndio anaambia dem ni aje. Kama wewe saizi, if at all you had a daughter, daughter wako utamwambia akae vizuri, akifika mwaka 18, kama ni shule, a behave. Of course hakuna mtu anakataa mademu wasome na kukuwa empowered and do business, but she needs to know that she's a lady. At some point atapata a guy, ampeleke naenda a respect huyu msee, waishi naye, wa create a family.
Na True.
That is supposed to be though, hata kama ni msichana wako. Lakini sasa hii story ya competition unajua sasa now hakuna dem anaweza ambia msichana mwingine afanye kitu kama hiyo. It's only a man who can do that.
Nice.
Yeah.
So essentially
So in conclusion, I know this story can go on and on. We have a lot to say.
essentially unajua mimi najua feminist, what the kitu wenye wanakonga against sana ni ile aspect ya kusubmit to a man. Even me I've been to
So it's painful.
No, wame misinterpret submission. That's the problem.
No, unajua submission ina entail kusikiza mwanaume na kufanya kenye mwanaume anakuambia.
But also as a man, be in a position to lead. Juu madem mwingine wako sober enough kujua huyu msee kama atakufollow ama atakufollow. Sometimes pia maboy tunachoma. Unakuwa Yeah, unakuwa useless alafu Yeah.
I agree with you 100%. It's also our problem.
So lazima uoneshe some
But you know, no, a man has never been the problem, even in the Bible. Wanasemanga tu in any guideline unapewanga guideline ya kutafuta dem. Sijaisikia guideline ya kutafuta mwanaume.
I agree with KD. Men wali lose focus. And that is why the society got destroyed to an extent that now even we have this. Unajua hii feminism ndio imecreate mpaka LGBTQ. Right now unapata kuna argument ya kusema that unajua kuna malesbians, kuna gays, kuna msee anaweza kuwa hivi na hivi na hivi.
Si ndio?
It's because us we allowed it. We didn't take our position tuka correct hizi mistakes zenye zimefanyika to an extent that now we are fighting back. The same way venye tulitolewa kwa Garden of Eden. Tulikataa tu kucontrol that, hey, ni aje hizi vitu unaniambia ni upuzi na tusikize chenye God amesema. The same thing is happening even now in the society. We don't want to say the truth and stick to it. So tumekuwa manipulated. Even the men, the fathers now who are raising these daughters wako manipulated na hao madem tu bado.
True.
Zae sema the same way hata wewe saizi ukipata dem, chances are atakumanipulate.
Nice.
So hii manipulation ni sisi tuliallow tukue manipulated. That's why we are where we are. And the only way ni si wenyewe to correct, because now ladies, I don't think the ladies have never stood for the truth most of the time. They like
Na pia unajua
No, with power, with power.
lying na wanachukua the victim side all the time. Vitu zikiendanga vibaya, madem ndo wanakuja wanasema makosa si yetu.
Of course, oh, ever, then victims always.
That's why you see now wanasema men wanakuwa blamed at the end of the day, because even feminism inasema men ndio tuko na shida, because sisi ndio tuli create hii kitu, tunakalia madem, tunafanya hivi na hivi na yet in our African culture hata hatukuwa na objective mbaya towards not taking kids to school na hizo vitu zote.
Ever, ever. Which is okay because
We thought it was a good thing. Tukakuwa empowered, hey, ni aje, ni mzuri upeleke madem shule na vitu kama hizo. Tukakuja sema, hey, by the way, it makes sense. Tukaanza kuwapeleka shule. Then again wakishaenda shule tena wakaanza tena kukua wajinga. You get? So sasa hivi leo tuna fight na hii problem yenye tuli create si wenyewe.
Na bana.
Sasa shida ni hiyo, tulisha create power. Unajua power inakujanga na unajua saa zingine
Because sasa hizi tuko na women rep, so we have to work with whatever that we have at the moment. We can't run away with it.
We can't run away. Na
But
Ukitaka
which there is a legislation kutoa hizo vitu.
yeah.
Because ukishaleta power, upe mtu hata wewe sahii leo tukikupea power, hatuwezi jua extent yako.
Ukitaka kuumia sahi Kenya, guza tu a lady. Yeah.
Sasa women wametusupersede kwa hiyo expectation ya power yenye tuliwapea in terms of equal responsibilities, equal access to information kama education, vitu kama hizo. Sasa hizi tuko na beast tuna deal nayo yenye maybe hata at the end of it hatuwezi wezana because imeruka side ingine from feminism to now emasculating the man.
Ni noma. Yeah.
Mwanaume wa siku hizi si mwanaume wa kitambo.
Anyway, I think hii kitu yote ilikuja, it was made a competition.
Ni story refu. Story refu.
Once ilikuwa competition, ndio ikakill hiyo vibe yote. Si tulienda shule, tulikuwa tuna compete na madem. Mi nilikuwa nashindwa na madem wengi sana nikiwa primary. Unfortunately high school nilienda boys school.
Nice.
Campus pia kuna madem walikuwa, but I never felt like, hey, dem amenishinda nijisikie vibaya. I always knew my place.
Yeah, nisikie vibaya. Yeah, ilikuwa tu, yeah.
As in sikuwa naweka big deals. The same thing na madem.
Kama uwezi, uwezi.
Dem anataka kuwa CEO ati ndio aonekane that ye ni mzito anashinda wanaume.
Superior than man. Yeah.
It shouldn't be like that.
That is a problem.
We kubali tu, hata kama mimi ni mzee wako na uko na do mingi, I don't, it shouldn't be a competition.
True.
That's the basic. So I think kitu yetu imeenda sana, hii time imeenda sana.
So yeah, na wazazi pia waache kuchangia hii story. Because wana encourage hawa watoi, unaona?
Yeah.
Ambia cheki, tafuta mtu anakaa hivi na hivi na hivi. Sasa usha program mtoto wako that anyone apart from hii mwenye fall kwa hii bracket ni atoshi.
Sema mababa, the fathers should correct their daughters.
Yeah. Yeah, the fathers, of course. Yeah.
They should be an example to their daughters. Waambie the right things.
Of course, of course. Yeah.
Ukifika mwaka 18 anza kuangalia, usidanganywe sana. Unajua now the attention campus imewadanganya madem sana.
Yeah. Sasa ni media tu ina raise watu.
So they can't even know.
Unaona?
If you followed up this video to the end, tafadhali wacha comments tulisema hata like tu, like comments wachana nazo.
Na ka like tu, ka like tu. Na ka subscription kama huja subscribe.
But it's our opinion, usisikie vibaya juu tumesema hizi vitu.
Yeah, it is.
We are just saying our opinions.
I think next time tutaleta madem watupee
Ndawatafutia
Next time
point yao.
feminist moja.
tukipata dem akuja tupatie opinions zake. It's just an opinion. Hata wewe uko na yako, I am 100% sure. So sisi usikasirike.
Unaweza sema hapo hivyo pia.
Lakini most ni facts though.
We are trying to share opinions zetu. And that's it for funga your story, bro.